Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, bado tuko hapa katika msiba wa Eric na tuko na mama Asha Boko, mama ambaye amefanya comedy kwa muda wa miaka mingi sana na anafahamiana na Eric sana, na walikuwa katika kundi moja la Vituko Show, walifanya kazi nyingi ambazo zilikuwa zinaonekana. Mama, pole sana.
Shapo.
Uko sawa?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Salama.
Jambo hili limekufika na wewe kama mwana comedy unalizungumziaje?
Kiukweli tumekutwa na msiba mzito ambao unajua mtu umekaa naye kwa muda mrefu, tumefanya kazi wote kwa pamoja. Kwa hiyo tulivyopata msiba kiukweli, yani mimi kama mimi niliumia sana. Nikaona sasa mwanafamilia mmoja wapo wa comedy ameondoka. Kiukweli niliumia, lakini tukasema tujikaze ili tumzike mwenzetu kwa sababu mwenzetu anasafirishwa, basi tupambane ili afike safari yake.
Comedy inaonekana inafika mbali sana. Wasanii kwa hapa sio wengi sana, wengi walioko ni wa Vituko Show, lakini wananchi wa Kibaha wamekuwa mstari wa mbele sana kumshika mkono ndugu yake Eric kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yake. Wewe kama msanii umejifunza nini?
Nimejifunza tunatakiwa tupendane, tuheshimiane. Eric ni kipenzi cha watu. Sikutegemea kama nitakuta, unajua hapa asilimia nyingi wasanii wengi ni wa comedy. Wasanii ambao wa serious sio wengi, hawajajitokeza kwa wingi. Lakini hii sio vizuri. Kwa sababu sanaa yetu ni hiyo moja, imegawanyika tu kwamba huyu wa comedy, huyu wa serious. Kwa maana linapotokea jambo kama hili, tunatakiwa tushikane kwa pamoja. Kuna wafinyanga viungu, kuna wachoraji, wote hao ni wasanii. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili, tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja. Yaani tusiwe tunabagua misiba kwamba msiba fulani nikienda, unajua kuna watu wanachagua msiba kwamba anaona msiba fulani nikienda, huo msiba ndio pambe, nitachukua miwani yangu mikubwa nitavaa, rangi yangu ya mdomo, watu wataniona, nitaweka attention, yani kwamba nitasubiri wenzangu wote wameingia kwenye msiba, mimi nitakuja mwisho, watu waniangalie. Ile hatuendi hivyo, kwa sababu msiba ni jambo ambalo amepanga Mwenyezi Mungu, huwezi kujua wewe utakufaje. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tujiunge kwa pamoja, tushirikiane kwenye swala kama hili. Lakini inavyokuwa hivi inakuwa kama kidogo wanatunyong'onyeza wenzetu, kwa sababu wale ni wenzetu, tunafanya kazi kwa pamoja. Wanapokuwa na kazi zao, mbona wasanii wa comedy hawabagui, wanawaingiza kwenye kazi zao? Sasa kwa nini kwenye jambo kama hili tusishirikiane kwa pamoja? Mbona sisi akitokea mtu asili amefariki, mbona tunajiunga kwa pamoja tunaenda? Kwa nini iwe hivi leo, yani kwamba watu huku wamekuwa wachache? Lakini mimi ninachohisi mimi, tushazoea maisha yetu ya wasanii. Tunapenda sana maisha ya kunani ya kuigiza. Kwamba sasa msiba kama light kama ungekuwa Leaders, hata huyu si unamwona msiba kama tungeweka Leaders, watu wangejaa wengi sana. Ili mradi tu adondoke, waandishi habari muone basi muandike ili apate kiki. Yani kama kaja na kashuka ili apate kiki. Lakini sasa huku Kibaha wamehisi kama hamtoweza kuja. Wakati waandishi sasa hivi mnazunguka, yani kikweli tunawashukuru, mnazunguka na vipi hamna ubaguzi. Sipendane, mbona nyinyi wenzetu waandishi mbona mnapendana? Kwa sisi wasanii wa nani tunashindwa kupendana? Mimi kiukweli naumia roho.
Sawa.
Ni tofauti tofauti tofauti, yani kama hivi leo simuona mmekuja kwenye msiba. Labda mmekuja kwenye msiba mmelia, amefanyaje? Yaani Eric yani kama yupo hamtoweza kukosa kumuona. Kwa sababu ni muda wote ni mtu wa kudandia dandia watu tu. Mara kaja kurukia, mara kaja kufanya hivi. Yani alikuwa ni mtu wa utani kiasi ambacho ni mkikaa hamboleki. Yani kiukweli tumempoteza mtu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Sisi tulikuwa tumeanza naye kambi Morogoro, tukaenda naye Tanga, tukaenda naye nani Mbeya. Zote tumekaa nazo hizo pamoja na marehemu Kinyambi, wote tumekaa pamoja. Yaani Eric alikuwa akitoka unajua Eric saizi hayupo. Eric akirudi tu ndani mle fujo, yani ndani nyumba nzima yote fujo mtindo mmoja, mnajua sasa saizi Eric karudi sasa. Kwa hiyo yani tumempoteza mtu ambaye kiukweli yani kwa sisi wana familia ya comedy tumempoteza mtu yani kiungo muhimu.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, tuko na H Baba ambaye yeye ni mkazi wa Mwanza, pia ni msanii wa Mwanza, analiwakilisha jiji la Mwanza. Lakini pia marehemu Eric Kisauti alikuwa ni mwana Mwanza ambaye aliwakilisha Mwanza vizuri sana kwenye tasnia ya burudani kwa upande wa vichekesho. H Baba, habari yako?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa niaba ya Watanzania, pole kwa msiba na pole kwa mwana Mwanza mwenzio alikuwa anakuwakilisha kwenye swala la burudani.
Ni kweli sisi kwa upande wetu na Watanzania wote kwa pamoja, huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa H Baba wala msiba mtu mmoja, ni msiba wa kwetu sote. Kwa hiyo Msiba huu ni wa kwetu wote, tuupokee kwa pamoja, na umetokea ni ghafla, lakini Eric ni ndugu yetu, ametangulia na sina bidi tujiandae. Mtu akitangulia unaandaa safari yako pia. Kwa hiyo kwa niaba ya wanamwanza, kwa niaba ya Tanzania wote, mimi nimekuja hapa sababu kumsindikiza ndugu yangu, rafiki yangu, ni mwage pia. Ni msanii ambaye nimetoka naye mbali. Hapa unapoangalia wote hapa ni marafiki, ndio tumekuwa ndugu. Sababu ndugu zake wakubwa wako Mwanza, na hapa alipofia ni kwa mpwa tuseme, kwa sababu alikuja kuugulia kwa dada yake, alafu ndio ikawa imetokea la kutokea. Kwa hiyo dada yake alikuwa amesafiri ameenda Mwanza, mpaka sasa hivi tunaongea yuko Mwanza, ndo maandalizi yanaendelea Mwanza. Kwa hiyo ni kwamba sisi tuliokuja hapo ndio ndugu zake, na kwa wewe ambaye uliopo nyumbani umeona hivi, na wewe ni ndugu yake pia. Kifo kinakukuta sehemu yoyote, mara popote, sababu upo vitani, unatafuta, hujui utafia wapi. Kwa hiyo sisi wote ni ndugu zake. Hapa tumekuja tunapambana, ni ndugu zake pia. Kuona wewe ambaye unatazama ni ndugu yake pia. Wana Mwanza wote jamani, Eric ni ndugu yetu. Hapa tukimaliza kumwaga, safari ya Mwanza inaelekea. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa pamoja, viongozi pia wa Mwanza, marafiki zetu, ndugu zetu, wasanii wenzetu, kwa pamoja tulishike hili jambo, ni la kwetu. Kwa pamoja mimi nasema ni kwamba Eric ndugu yetu, na tulifanya hili jambo kama la kwetu, tulimalize vizuri, ndio safari yake, na sisi tuandae safari yetu pia.
Sawa, ukizungumzia jiji la Mwanza, Eric ni mtu ambaye aliliwakilisha vilivyo na hakuna ambaye alifahamu hilo jambo. Wewe kwa upande wako una pengo kiasi gani kwenye tasnia ya vichekesho jijini Mwanza?
Pengo ni kubwa kwa sababu Eric alikuwa ni Eric, hafanani na mtu yoyote. Hata alichokuwa anakicheza alikuwa hafanani na mtu yoyote. Kwa hiyo Eric kwanza mwanzoni ashamzushia kifo, alizushiwaga kifo lakini alikuwa hai. Na ukiingia kwa page yangu mimi kuna sehemu tulizungumzia hilo jambo mimi na yeye, na ikaonekana hiyo issue. Kwa Eric pengo lake ni kubwa kwa sababu ni msanii ambaye alifanya makubwa kupitia movie kubwa ambayo ilichukua awards ya African Magic ya Saladini. Na uzuri leo hata kama umeona hapa nilifanya chini juu kumleta na Jui Tax. Kwa hiyo nimekuja na Jui Tax kabisa ambaye ni mwalimu wetu ambaye ndo katulea mimi na Eric, kawalea wasanii wengi na wengine wanafanya vizuri sasa hivi kwenye Bongo Flava na tasnia ya filamu. Kwa hiyo msiba ni wa kwetu sisi sote. Eric pengo lake watakuja watu wataliziba, lakini Eric ni Eric na hawezi kutokea Eric mwingine. Ndio maana hata ukamwambia Kanumba ni Kanumba, hawezi kutokea Kanumba mwingine. Hata ufanane na Kanumba hutakuwa Kanumba. Mtafanana sura na pua, lakini hutakuwa yeye. Sababu roho, kila mtu ana roho yake na maamuzi, kila mtu ana maamuzi yake. Kwa Eric ni Eric, hakuna mwingine kama Eric.
Wewe uko kwenye tasnia ya burudani, ni mziki, lakini hata maigizo nayo ni burudani. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Hili swala ni funzo kwetu sisi, na pia mimi siwezi nikawalaumu sababu hujui ratiba ya mtu, kwa sababu kifo hakina taarifa. Mwingine alikuwa na ratiba zake, labda kabano ametingwa, huwezi jua. Lakini kikubwa ni kwamba tuwe tunakumbushana na kukumbuka kwamba zamu yake leo, zamu yako wewe, jiandae pia. Kwa unaposusia wenzio au hukuja au kuonyesha ushirikiano, na wewe jiandae pia. Usije ndugu zako wakaanza kulaumu wasanii wengine, lawama zisiwepo. Hudhuria msiba, una taarifa. Usije kusema mimi na mambo yangu au sisi tutakuja hapa hatuna shughuli za kufanya. Wote tuna shughuli za kufanya, lakini tumekuja kwa sababu msiba una taarifa. Na Eric ni ndugu yetu. Na wewe hapo ulipo unatakiwa ujiandae kama mimi nilivyojiandaa. Yule katangulia, lakini zamu yako nayo inafuata. Kwa kama mtu haujaja kwa sababu zako binafsi, sawa, mimi nakuombea mema. Kama umekosa nauli ya kuja huku, mimi naamini hata ukiwa na shida saa zingine hata kukopa unakopa. Kama kuna mtu alihisi Kibaha ni mbali, mimi nadhani kuna watu wanasafiri mpaka kwenda mbali. Kibaha sio mbali. Mimi nachoweza tu kusema tuonyeshe tu ushirikiano pamoja. Sikulaumu wewe sababu sijui ratiba zako, lakini kwa pamoja ushirikiano ni kitu kizuri. Eric ni wa kwetu. Tungesema labda kafia kwao, waweza kusema ndugu atashughulika, wazazi na nini. Sasa kafia sehemu ambapo sio kwao. Kwa sisi ndio ndugu zake, na wewe ulioko hapo ndio ndugu yake, msanii ndugu yako, shabiki nawe ni ndugu yako. Kwa Eric ana watu wengi ambao ni mashabiki na wasanii. Kwa sisi kwa pamoja Eric ndugu yetu. Kwa kama mtu ametingwa, endelea na mtingo wako, lakini kama mtu umeacha kuja kwa sababu zako, basi Mungu anakuona. Lakini hili ni funzo, katangulia na sisi tujiandae na tuandae nafasi zetu pia.
Mimi kama nikiwepo mimi msanii wa Bongo Flava, basi mimi nitakuwa nimewakilisha Bongo Flava wote ambao hawajaja, na pia nimewakilisha Bongo Flava ambao wanatokea Mwanza. Mimi nitakuwa nimewakilisha vyema kwa sababu wasanii wa Mwanza tupo wengi. Kuna Fid Q, kuna Kara Jeremiah, kuna Baraka Da Prince, kuna Yankila, kuna kina Eduboi, kuna kina Dudubaya kaka zangu na wasanii wengine ambao hawapo wamesafiri. Huyu ni ndugu yetu, wasanii wote. Kwa kama wale wametingwa, H Baba nikiwepo nimewakilisha na wao pia. Kwa hiyo wengine wanaweza kuwa wametangulia Mwanza, wanasubiri ili tuendelee na mambo mengine ya kumsihi ndugu yetu ili apate, yani tuseme mapokezi yake ya Mwanza kwa wana Mwanza yatabakiwa kwa wana Mwanza. Lakini kwa sisi wasanii, kama mimi nimekuja hapa nimewakilisha Bongo Flava na nimewakilisha wasanii wa Mwanza pia. Nawasiliana naye vizuri tu, na siku nne zilizopita tumetoka kuwasiliana na kuna vitu ambavyo tuliongea mimi na yeye, na kuna issue moja ambao mimi sasa nitakiwa sasa nikamilishe, nikaikamilisha kama ndugu yangu. Kwa hiyo kifo hakina taarifa, na yeye hakupanga kwamba nitakufa kesho au kesho kutwa. Hiyo ni siri ya Mungu. Siri ya mwanadamu anao Mwenyezi Mungu tu. Hata mimi mwenyewe sijui kesho yangu. Unaweza kushangaa hata leo leo au kesho, lakini sijui siri ya Mungu ikoje. Kwa kikubwa tu ni kwamba mimi nilikuwa nawasiliana naye vizuri, ni mtu wangu wa karibu, tulikuwa tunaongea vizuri. Na uzuri wa Eric, hata kama alikuwa anaumwa, ucheshi uko pale pale. Yaani unaweza kumwambia basi nataka nije nikuone, nakwambia wewe usijali kwa sababu wewe uko Mwanza, hata usijali. Wewe kama tu angalia njia yote ya kuweza kunisaidia, hata usijali. Kwa hiyo unamsaidia, mnaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mimi kwangu naona hakuna tatizo lolote, ila kifo ndio huwa tatizo, sababu hakuna mtu anapenda kufa.
Sawa, cha kumalizia kwa Watanzania, umejifunza nini kuhusiana na safari hii?
Ni kujiandaa tu. Mwenzio anapotangulia, andaa kesho yako na wewe pia, na tumkumbuke Mungu pia, kwa sababu mwenzio anapotangulia unatakiwa uandae safari yako pia. Kwa mimi kwangu naona ni kwamba ni funzo, kwa sababu kila siku watu wanatangulia na sisi tunajiandaa kutangulia pia. Kwa ni funzo, tujifunze kuishi na watu tu vizuri na nini na nini, kama Eric alivyokuwa anaishi na watu. Msiba unapotokea au umauti unapokukuta, huwezi jua nani atakayekusaidia, atakaye kuzika umjui. Ndio watu tunaambiwa tuishi kwa upendo. Hawa watu wote unaona wote wamekuja ni upendo wa Eric, sababu aliishi na watu vizuri. Angekuwa anaishi na watu vibaya, hawa watu wote usingewaona. Kwa hiyo yoyote aliyekuja hapa, mimi kwangu nampa big up sana, sababu kapoteza muda wake, kaacha shughuli zake, amekuja sababu ya kumwaga Eric. Mimi nasema ni pongezi kwao pia.
Wanaharakati TV.